Karibu katika sehemu ya pili ya mkasa huu Why Me. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mzee Paulo wa pili alikuwa akimpatia ile joka lake sehemu za mwili wake anyonye. Sasa unajua kipi kilichofuata? Baba alipomaliza kumnywesha damu alisujudu tena mara 6, kisha yule nyoka akaingia kwenye banda lake. Baada ya joka hilo kuingia mwili mzima, baba alifunga mlango na kusujudu tena. Alizunguka nyuma ya banda hilo. Baada ya dakika chache, baba alirejea na mfuko uliojaa pesa na vitu vingi vya thamani. Alinitizama sana. Kwa muda huu nilikuwa bado nikiugulia maumivu, sambamba na kutoamini kwamba utajiri wa babangu mzazi unatokana na maajabu haya. Hakika nilipokazana kustaajabu ya baba, nilizidi kuchanganyikiwa nilipoyaona ya joka. Nilihisi ndoto, sikutaka kuamini. Ila maumivu niliyokuwa nayasikia yalinifanya niamini. Yalinifanya nizidi kuamini kwamba si ndoto bali ni kweli baba yangu amenifanyia kile kitendo cha ukatili kisa utajiri tu na ufahari wa hii dunia. Watanzania watazama nini? Hebu nyanyuka. Jukumu lako lishaisha. Ule wako useme kwa mama yako ama kwa mtu yoyote yaliyojiri ndani humu leo. Maana we na mama yako wote mtakuwa sawa na sadaka ndani ya mdomo wa joka langu la Mungu mke. Baba, siwezi kusimama. Nasikia maumivu. Nasikia maumivu makali baba. Baba aliishia kucheka tu, akionyesha kutojali maumivu yangu wala utu wangu kabisa. Kwani umenitendea hivi babangu? Hivi ulifikiria kweli mara mbili kabla ya kutenda huu unyama ulioamua kunipa kama zawadi? Hakika umenitendea unyama baba. Baba alinitupia jicho la mwanaukome. Kwa hasira alikuja kitandani na kunibeba. Kisha akanitupa kwa nguvu nje ya mlango wa chumba hiko na kunieleza, mnapenda kutumia na kuishi vyema kwenye huu ulimwengu pasipo kujua maisha hayo yanatafutwaje, si ndio? Nenda katafakari chumbani kwako. Baada ya maneno machache yenye uchungu mwingi, baba aliufunga mlango wake na kubaki ndani ya chumba hiko. Nilijikokota huku maumivu yakizidi kuadhibu mwili wangu kwa kosa ambalo mwili wangu haukustahili. Damu zikizidi kunitiririka misiri ya maji yanayotuama, na sasa amepata njia ya kusafiria. Niliingia ndani ya chumba changu na kujifungia. Nilipanda kitandani, machozi ya kilio cha uchungu yakizidi kuchukua nafasi yake. Baada ya kitendo hiki nilitamani umaskini kuliko utajiri huu wa baba wa mashaka na masharti ya malipizi makubwa. Kichwa kilichobeba ubongo kikijiuliza maswali mengi yaliyokuwa meupe kimatendo, yaliyopata majibu meusi kiuhalisia. Sikuamini kwamba leo hii baba yangu mzee Paulo wa pili angenionyeshia upande wake wa pili. Tendo la kunibaka na damu yangu ya usichana wangu kutoa kafara kama rushwa ya joka lake liitwalo Mungu mke ili aweze kuongeza utajiri wake. Baba huyu ambaye ni mwenyekiti wa parokia Jumuiani, kutwa akihubiri kumcha Mungu. Baba huyo huyo anasaidia maskini na watu wasiojiweza kwa pesa ambayo sio ya halali mbele ya Mwenyezi Mungu. Babangu huyu huyu aliyenisihi kila siku nikazane na masomo ya kibiashara, kila nitakapomuuliza juu ya mafanikio yake makubwa juu ya uso wa dunia hii. Yaani baba huyu huyu anaonekana kioo cha jamii na mfano wa kuigwa. Leo baba huyu huyu ndo alionitendea unyama wa kumtukuza shetani kwa zawadi ya usichana wa binti yake aliyezoea kuitwa my dear daughter. Kwa kinywa kilichobeba bendera ya upendo na kuthamini uwepo wangu duniani. Alikuwa akiniita binti yake wa pekee na akitamba mbele ya walimwengu. Hayupo tayari kuona mwanamke akionewa ama akizalilishwa na kupoteza thamani ya utu, akisema hakuna mwanaume mwaminifu na wa kumtegemea kama baba duniani. Hakika usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hakika siku hiyo nilipostaajabu ya baba, niliona joka Mungu mke.
Maisha yangu yalikuwa sehemu ya shukurani kwa Mungu wake huyu. Kwa kipindi cha miezi 6 aliniingilia kimwili mbele ya joka wake kila inapostahili kufanya hivyo kama sehemu ya ibada, na matokeo kila ilipofika saa 9 usiku siku ya Ijumaa alinifungia na kuniacha na joka huyo akinyonya matiti, yani maziwa yangu. Maziwa yangu yalikuwa bado hayana uwezo wa kutoa maziwa, ila alifanywa sehemu ya kupitishia damu kwenda kwa Mungu mke. Ila alifanywa sehemu ya kupitishia damu kwenda kwa nyoka huyo. Muda huo wote mama alikuwa safari, yani alienda kibiashara. Baba alinieleza kwamba anatimiza wajibu kama muumini mtiifu wa Mungu huyo ambaye ni joka lake, anayempa mafanikio makubwa ya utajiri na umaarufu mkubwa ulimwenguni, hasa kwenye sayari ya biashara. Niliogopa kumweleza mtu, hata walimu na marafiki zangu shuleni, nikihofia uzima wa mama yangu na mimi. Maumivu na mateso hayo yalizidi kutafuna moyo wangu ndani kwa ndani. Kwa wakati huo yaliudhoofisha mwili wangu kwa nje. Mateso hayo hayakuwa na kikomo wala alama ya nukta. Kila nilipoingia period, baba aliniamuru kushinda mtupu ndani ya chumba hiko na kukinga damu yangu kwenye ndoo na kukishibisha kiumbe chake hiko cha ajabu. Na hata muda mwingine baba alikuwa akimpa sehemu ya mwili wake joka hilo ailambelambe, hasa sehemu zake za siri. Muda ulipita nikiwa kwenye mateso na adhabu kali, nikiamini Mungu asikii kilio changu, kuchelewesha msaada kwangu. Mama alirudi kwa kushtukiza, na lengo ni kutupa mshangao, akiamini tumemisi sana mimi na baba, kwa kuwa hatukumuona kipindi kirefu cha miezi 6, ila sisi hatukupata mshangao, yeye ndo aliyopata mshangao. Siku hiyo asubuhi baba aliniita kama kawaida yake kwenye chumba chake cha siri. Aliniamuru nivue nguo ili nifanye anachoendeleaga kila siku. Leo nilivua na kupanda kitandani ili kuepusha kupigwa na mijeredi ambayo siku zote baba alikuwa akinitesa nayo. Pale tu nilipomueleza kuwa siwezi kufanya hilo tendo kwa kuwa nimechoshwa na unyanyasaji huo. Baba alipanda kitandani na kuanza kunitendea ukatili huo, ambapo sijui ataenda kujibu nini kwa Mungu aliyemuumba mkamilifu na kumpa uwezo wa kumzalisha binti kama mimi na kuniharibu kwa kiungo ambacho kilikuwa ni sababu kubwa mimi kuwepo duniani. Wakati akiendelea kuniadhibu na kunipa sababu ya kujutia kumlaumu Mungu kwa nini aliruhusu nizaliwe na baba mkatili kama yeye, Mzee Paulo wa pili, nyoka wake hakuwa nyuma, alinyonyeshwa maziwa yangu. Ghafla mlango ulifunguliwa. Mungu si Athumani, alikuwa ni mama yangu mzazi, Jessica Mfungana. Mama alitaharuki na kujikuta akiangusha simu na mfuko aliokuwa ameubeba kwa wakati huo. Baba Angel, nini unakifanya hiki? Tena kwa binti yako wa pekee? Jamani, kunitesa mimi kwa takriban miaka 20 ya ndoa. Nikifanya tendo la ndoa na viumbe vyako vya ajabu, mimba zangu zikiharibiwa na mashetani wako, mpaka mwanangu angeika akakosa kunyonya ziwa langu, kisa kunyonyesha joka lako. Leo adiriki kumtendea na mwanangu pia. Kwa nini utende unyama huo? Ilikuwa sauti ya mama. Machozi yalimtoka misiri ya mvua za masika. Hapana, hapana, kwa kweli. Nasema hapana. Baba Angelika, hii too much sasa. Bana, siwezi kuvumilia. Umefika mchani, umejua kutuzalilisha wanawake. Jamani Mungu wangu, nitetee mimi. Leo mpaka kwa mwanao kumzaa. We mwanaume ama shetani? Una mshipa wa aibu wewe kweli? Una utindio wa ubongo sio bure mume wangu. Nilijichomoa kwa baba na kukimbilia kwa mama. Mama alinikumbatia na kuniweka nyuma ya mgongo wake.
Leo sitojali vitisho vyako kwa kuwa umevuka mipaka. Yaani unambaka mwanao kumzaa. Siwezi kuwa na mume mnyama kama wewe. Na tunaondoka na mwanangu. Nyie ni sana watumwa wangu, na hii nyumba ni yangu. Nitafanya nitakachotaka mimi. Angel, njoo hapo umalizie hii ibada tena haraka sana. Mama alinivuta nyuma mgongo wake, na baba alikuja kwa nguvu na kunivuta na kuruhusu joka lake limshambulie mama. Joka hilo lilitambaa kwa spidi kwenda kumvaa mama yangu, huku mimi nikibishana na baba. Niliamua kumpiga baba sehemu za siri. Baba alianguka na kubaki akigaragara. Nilianza kumvuta mama kutoka mdomoni mwa joka huyo mkubwa, huku nikisali, maana niliamini hakuna msaada zaidi ya Mungu mbele ya shetani huyo. Baada ya sala za muda kama takriban dakika 5 hivi, nyoka huyo alionekana kuishiwa nguvu na kuanguka chini. Nilimchomoa mama mdomoni mwa joka hilo akiwa tayari ameshavunjwa vunjwa baadhi ya pingili za uti wa mgongo, na kukimbia naye tukimwacha baba akiwa chini anagaragara kwa maumivu na joka lake aliloliita Mungu jike niliyelishinda nguvu kwa sala. Hakika Mungu yupo na anasikia maombi, haijalishi wakati gani, ila Mungu alijidhihirisha kwangu kwa uso uliojaa upendo na unyenyekevu. Tulikimbia sana usiku ule. Kwa wakati wote huo mama yangu alalamika uti wa mgongo unamuuma sana na adhani kama ataweza kukimbia tena. Niligeuka nyuma na kumtizama mama, alikuwa ameanguka chini akilia kwa maumivu makali. Enda mwanangu, ustahili haya yote. Hustahili mwanangu, uwe kimbia tena, nenda mbali sana na eneo hili. Baraka zangu zitakufuata kila nyayo utakayochora juu ya ardhi hii. Nenda binti yangu, nenda. Mungu atanisamehe kwa kuitwa mama yako. Kiukweli niliumizwa na maneno ya mama ya kukata tamaa. Sikuona sababu ya kumwacha mama nyuma. Nilimfuata chini alipoanguka. Muda huo mgongo wake ukiwa umetapakaa damu na sehemu ya mifupa na pingili za migongo yake zikionekana zimetelekezwa na nyama. Niliinama, nilimnyanyua mama yangu na kumweka mgongoni. Ilikuwa ni vyepesi kusahau na kuyaacha nyuma aliyonitokea, ila ni vigumu kumwacha mama yangu akiteseka nyuma ya kisogo changu. Eti kisa tu nakimbia na kunusuru nafsi yangu na kumwacha aliyenipa na kuitunza nafsi hiyo kwa gharama ya maisha yake. Niliona sehemu sahihi kwa muda huo ni hospitali. Sikujiuliza mara mbili. Nilimkimbiza mama hospitali. Na baada ya matibabu daktari alinieleza pasi na kuficha jambo lolote. Tunasikitika binti yangu kukueleza, baada ya jitihada zetu zote tumeweza kunusuru hatima maisha ya mama yako, ila tumeshindwa kuzuia hatima ya mama yako kuwa kilema wa maisha kutokana na kuharibiwa uti wa mgongo na sehemu kubwa ya pingili zake zimesagika vibaya sana. Sikuona kosa la Mungu wala sikuona kosa la madaktari, kwa kuwa Mungu alimpa mama maisha, alimnyima kusimama tena, na madaktari walijitahidi kupambana na kumpa mama vyote, ila alifanikiwa kimoja. Hatukuwa na hela ya kulipia matibabu wala ya chakula. Ilibidi kufanya malipizi ya chakula na matibabu kwa kufua mashuka ya hospitali nzima kila palipopambazuka, mpaka siku mama alipopata nafuu na tuliruhusiwa na hospitali. Na kwa kuwa hatukuwa na makazi, basi mtaa ulitupokea kwa mikono miwili. Kumbukumbu hii hufufuaga kaburi la simanzi kila ninapokumbuka tukio hili. Unataka kujua ni kipi kiliendelea? Angelina na mama yake waliishi wapi baada ya mtaa kuwapokea?
Usiache kushare, kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli zetu za simulizi. Ulikuwa nami Lailat Mboya mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu wa kweli ulioandikwa naye Constantine Dimoso. Karibu na ahsan.